Kwa majina naitwa Walter kutoka Kisii.
Nyambane Walter Nyambane.
Wacha nizungumzie mada mbili sababu ya wakati. Mada ya kwanza ni mambo na broad based government.
Government.
Tumeona wenzetu wanatolewa cheo mbalimbali kama chairmanship na whatever. Sasa mimi wacha niambie wananchi, hii ndio matunda ya watu wa Azimio. Wakiingia mahali kazi yao ni kuvuruga tu. Saa hii wamekaribishwa tu kwa government juzi. Sasa wameanza kukoroga Ruto kila mahali, wanataka kila kiti. Saa hii wanataka mpaka deputy president, imagine. Na tuko na deputy president. Hao watu ni bure aje? Bwana Spika, hao watu wako na tabia mbaya. Nyinyi kazi yenu ni kushindwa uchaguzi, ikiisha mnakuja kunyemelea kutoka nyuma nyuma, mnataka vitu ya bure. Na Bwana Spika, sisi ndio tuliweka hii serikali kwa kiti. Sisi ndio tulisunguka hapa tukiuza Ruto. Mimi nakumbuka hata karibu nipigwe hapa sababu ya Ruto. Saa hii mko hapa mnakodoa macho hivi, mnafukuza fukuza wengine. Hii hatutakubali bwana. Lazima hii serikali lazima mutaachana nayo.
Wewe
That's why sitaki swali.
tulia, tulia, tulia. Tulia, kuna swali.
Yes.
Kuna swali. Usikuwa na nini. Tulia, tulia. Kuja, kuja. Hadi hii serikali unataka kula peke yako. Kuja, kuja. Uliza swali yako.
Wacha feelings bro.
Swali langu ni hili kwa majina,
Oh, tulia, sikiza swali.
kuna wakati
Oya, oya.
Wacha feelings bro.
Jamaa Homa Bay, tulia.
swali ni hili, maana jinsi ilikuwa ni nini?
Yes.
Alafu Ruto akaenda Kondele baada ya majinisi kutulizwa, alienda Kondele kufanya nini? Na kama hujanijibu, si alisema baba ndiye alimsaidia. Baba alimsaidia kwa sababu gani? Na baba alimsaidia kutoka wapi? Mbona hawakusaidiana na huyo Gachagua ambao walikuwa wamesema wametengeneza naye serikali?
Sasa Bwana Spika, hivi ndivyo tumechanganyikiwa. Sasa mimi nataka niaulize Wakenya mambo na Gen Z. Gen Z ilikuja mambo na finance bill. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuja. Saa hii mmeona wameingia. Ndindi Nyoro ameenda. Saa hii kuna Kisii yetu wanataka kujaribu kufukuza. We are watching you my friend. Hii serikali sisi kama Kisii na Wakenya wengine tuling'ang'ana. Mlikuwa hapa mnapiga Ruto mawe mpaka hii kwa uwanja. Saa hii mnabweka bweka hapa eti mko kwa government.
Ndugu yangu, oda, oda.
We are going to send you away.
Oda, oda, wewe. Songa, songa wewe.
Nyalo jowang'.
Wakisii kuna kaunti ngapi?
Ano jowang'.
No.
Songa songa.
Tulia, tulia.
Kata
Wewe tulia hapo.
Usekano the best
Mko na kaunti mbili. Kaunti mbili.
Bana biro ka nyoro notimo ni kae owuo kuom ng'ane marach.
Hizo kaunti governor ni wa
No.
ODM na UPA.
Gaucho.
ODM na UPA.
Lakini wacho ni en paid
na UPA.
Yes.
content do nikech wan ok warecord nochoko ji bang'e.
UPA. Uda hapa UPA ilikuwa ya nini?
Lakini ang' wawuo.
Ya Matiang'i the next president.
Machacha dong nyoro ne gin gi babu.
So yote ilikuwa upande gani?
That was a paid one.
Kuna Azimio na Kenya Kwanza.
Hakuna. Wewe unataka kuacha kudanganya hapa. Wakisii mlikuwa huku. Mlikuwa ndani ya Azimio.
Mimi nilikuwa wapi?
Ah, wewe ni hapa tu.
Nilikuwa
Huku kule. Acha kudanganya hapa.
So what's your point?
Awinjo kare group media ka be kare nitie kaka jomoko chamo gigo to koro wan kaka ne content orumo pod wachung' kucho to aneno ka jomoko record.
My point is Wakisii walikuwa ndani ya Kenya ya Azimio. Wakisii walikuwa ndani ya Azimio, usikuwa watermelon.
Mimi
Order, order, na muinform.
Ng'awa gini?
Order. Hata kuja kudanganya kwa floor na mimi niko hapa.
Jalo ma mochung' bathe koni namba ariyo bathe koni. Lakini
Hawezi danganya floor na mimi niko hapa.
Bwana Spika, mimi najaribu kusema hivi.
Willy koso Scarlett?
Kuna watu kazi yao uchaguzi ikiisha wanakuja na mlango ya nyuma kusumbua serikali.
morwako kitenge
That is what I mean.
Scarlett to wendo.
Hiyo sijakupinga.
Sasa mimi nataka niwakataza hawa jamaa.
Donge miye mana rules.
We are watching you. Na tunaenda kuwafukuza katika hii serikali. Sasa hivi mko na fununu fununu, baba anasimama 2027. Leta yeye, muone venye tutaosha asubuhi tena. My friend, hii Kenya mahali imefikia, madharau lazima ituache. Sababu hamwezi toka from nowhere mnakuja kufukuza watu kwa cheo. Sasa hii Ndindi Nyoro mko na hasira na yeye sababu kwake anatengeneza vizuri. Nyinyi mmekuanga wapi? Nyinyi mmekuanga wapi mkifanya kitu, mkifanya mambo? Mnangoja tu nusu mkate ikikuja ndio mnaanza kusumbua watu. Nimemaliza hiyo.
Oh, kuna swali.
Swali ya nini saa hii?
Bwana wewe kama hutaki swali enda kule ufungue bunge, utakuwa uulizwe maswali. Hamtapima hapa watu wazimu.
Spika, mi naomba Walter tuambie, Walter rafiki yangu sana.
Yes.
Walter sijui ana support Matiangi ama ana support Ruto. Because hajielewi, hatujui ana support Matiangi, huwezi kuwa na president mbili. Chagua moja ndio support.
Yes.
Wacha kuwa confused.
Bwana Spika, mimi nimesema hivi. Mimi ndio nilikuwa mtu wa UDA hapa tangu 2002 mpaka wakati mlikuja na mlango ya nyuma. Sasa sisi, sikiza niwaambie,
Oda, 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 oda.
2002 22. Bwana Spika,
Bwana, ulimi nimeteleza 2022.
2022. Bwana Spika, mimi niko na msimamo yangu.
Serious.
Na hao wajamaa wanafikiria sisi wa Kisii tumetoka kwa serikali. We are watching you. Sisi hatujatoka kwa serikali, tuko na candidate, na wakati tuko na candidate haijamaanisha tumetoka kwa serikali. Nyinyi ndio mmekuja na mlango ya nyuma na tunataka tuwafukuze na mlango ya mbele. Hiyo ndio tunamaanisha. Mada ya pili nikimalizia, mambo na KALONZO. Mheshimiwa KALONZO, nataka tukuambie, tumejua, tumepima, wewe huwezi kutusaidia. Wewe huwezi kutusaidia. Tunajua unaendanga State House usiku. Sasa tunakuambia for free, mlango uko wazi, wewe enda State House. Kambi yetu na Matiangi, kambi yetu na Natembeya, tunakuja tunajipanga, tunakuja kunyoroshana na hao watu wa mlango ya nyuma. Na believe me or not, nyinyi watu wa mlango ya nyuma lazima tuwafukuza, hamwezi kutupanga, sababu wakati wa kupanga watu imeisha hii Kenya. Kwa sababu gani Bwana Spika nasema hivyo? Hao ndugu zetu ni wazuri sana, shida yao ni moja, hawana bahati. Wakiingia mahali ni kuvuruga tu. Sasa hivi sasa angalia, wanavuruga sisi. Sasa hivi tuko na Prime Minister Mudavadi. Sasa hivi wanasema baba tena Prime Minister. Unaona watu wako na bahati.
Wewe ni Mkisii ama ni Mluya?
Mimi ni Mkisii. Lakini watu hawana bahati.
Ah, hapana. Mudavadi Waluya ndio wanafaa complain juu ya nini? Wewe umesema Wakisii. Hata kuja hapa na.